Nimefuatilia uendeshaji wa serikali, nimejiridhisha pasipo shaka. Niseme nisiseme? Unajua kwa nini Chadema watapata tabu sana? Nikisema wapinzani, semeni watapata tabu sana. Wapinzani hivi kama tangu nimekuwa mbunge wa Chadema, tangu nagombea mwaka 2015, nilimuona Lowassa pale Tungini kwa sekunde 2, akaongea nusu sekunde akaondoka. Hawakuja Ukonga, sio Mbowe, sio Halima Mdee, sio Sugu, yoyote mnayemjua na majina yake. Hakuna alikanyaga hapo Ukonga. Nilifanya kampeni mwenyewe nikashinda mwaka 2015 kama kuku wa kienyeji. Kama na jeshi hili hapa anashindaje uchaguzi? Kapiga makofi kwa safu hii hapa. Yaani hapa yuko mkuu wa mkoa ameshatoa onyo kali. Piga makofi kwa Mabono. Sasa wale vijana wa Tarime, ndugu zangu, roho zangu, ni washauri bure. Wasicheze na moto, wataungua mikono. Hii ngoma ya Magufuli nanga imeshang'olewa. Hii ngoma inakimbia spidi zaidi ya 360. Hii ni jeti, hii inaitwa chapu mara moja. Magufuli akisema mbele tembea, unatembea, ukibaki na kula kwako. CCM oye! Kwa hiyo tusipoteze muda. Nchi hii ilikuwa haijawahi kuongozwa na mwanasayansi, na huu ndio ukweli. Rais wa kwanza alikuwa mwalimu wa historia, Mwalimu Nyerere. Aliyefuata Mheshimiwa Mwinyi amekuwa pia ni mwalimu wa dini na historia. Amefuata mwalimu wa lugha Mheshimiwa Mkapa. Amekuja mchumi Mheshimiwa Kikwete. Sasa tunaye Dr. John Pombe Magufuli, mwalimu wa hesabu na kemia. Anachonga ramani mezani, anapiga chaki ubaoni, watoto wanapata yeyote. Piga makofi kwa Magufuli. Hatutarajii uongozi wa Magufuli ukafanana na viongozi wengine. Huyu ni mwanasayansi, anatengeneza formula, anatesti kwanza, mitambo ikiitika ndio ndege inapaa angani, imeshapaa. Lakini yuko katibu mkuu hapa. Katibu mkuu ni mara ya kwanza kuwa na katibu mkuu mhadhiri, mwanazuoni. Huyu ni mwalimu wa political science kwa level ya chuo kikuu. Sasa hapa anafanya mazoezi kwenye viwanja vya mazoezi. Watapona hao? Upinzani wanatoka. Yuko na mtaalamu Mpogoro, mwanasiasa aliyebobea, wataalamu wa chini kwa chini. Ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu, mnanifahamu. Hii kazi ninayofanya hapo ndio biashara yangu. Hii kazi ya siasa ninayo tangu mwaka 98 kucheza na majukwaa, na sijawahi kuangusha watu. Kama mlivyoniamini 2015, nimeenda kwenye bunge nikastadi serikali ya Chama cha Mapinduzi, nikachukua na kero zetu tulizonazo katika jimbo la Ukonga, nikaona mambo ya maji, nikaona mambo ya umeme, nikaona mambo ya barabara, mikopo kwa vijana na kina mama, matibabu kwa wazee, mambo ya afya. Nikaja nikaingia kwenye vikao vya Chadema, nikagundua napiga mataimu, nitachelewa sana. Nimetoroka, nimerudi hapa kwenye chama kinachojali shida ya wananchi. Kosa langu nini? Kama mimi nimekuja kwenu tujadili maendeleo, wenzetu wanajadili kuziba midomo. Watu wa Ukonga hamjawahi kunituma nikazibe mdomo Dodoma. Mlinituma nipeleke kero zipate utatuzi wake. Uongo kweli? Nimegundua Chadema haona mpango wa kutatua kero za watu. Ni watu wanapiga porojo na ni uongo sana. Naomba mniamini. Wangapi wanasema wananiunga mkono, kesho nitaendelea kuwa mbunge wa jimbo hili. Nawashukuru sana. Neno la mwisho, neno la mwisho ndugu zangu. Mimi niwaombe sana vijana, kina mama na wazee. Yako maneno yanazungumzwa kwamba hata msipopiga kura mimi nitaendelea kuwa mbunge, sio kweli. Mimi nataka, kwa sababu wamesema nimenunuliwa na kwa sababu imedhihirika wazi kwamba nimekuja kwenye CCM ili tufanye kazi ya maendeleo. Bungeni nisiwe nazima mdomo, nijadili hoja mezani, nilete maendeleo Ukonga, na Mheshimiwa Katibu Mkuu amekubali kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi itatekeleza kero zetu tupate maendeleo. Ninaomba niwasihi sana, uache shughuli zako, acha biashara zako, wale wagonjwa, wale wazee, wale wasafiri, kila mtu kwa nafasi yake aje kesho, amke mapema, aende achukue shahada yake, apige kura ya ndio kwangu. Ninataka niwashinde Chadema kesho kwa asilimia 95 kwenye uchaguzi huu. Wangapi wapo tayari kupiga kura kuwatafuta wengine wanipe kura ya ndio? Naomba mikono yenu mbele ya katibu mkuu. Asante sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katibu mkuu nakushukuru sana sana.
CCM oye! Wangapi watampa Waitara?
Naomba kuwashukuru tena wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi ambao wamefanya kampeni muda wote. Na mwisho, kama alivyosema mkuu wa mkoa, usalama na amani ni kipaumbele namba moja cha CCM. Kwa hiyo.